Quite unfortunate. And here at Shauri Moyo, Nairobi, 4 people died after a pillar of a sewer line collapsed on them. 3 other people were seriously injured during the incident and were rushed to hospital for treatment. The victims were workers constructing the wall of the sewer line. Police and Red Cross personnel had a rough time during rescue operations to save survivors.
Watuonyeshe hapo, watufungulie venye jana usiku walikuwa wanachimbua, venye walikuwa wamepea watu kazi. Si usiku walikuwa wamekubali watu wafanye kazi hapo, na hiyo tingatinga ilikuwa hapo inafanya nao kazi. Sasa venye ilikuwa inafanya nao kazi kama wajakufa, sasa tu venye ilifanya nao kazi irudi vizuri, ichimbue, ituonyeshe kama hapo kuna watu wamebakia ama kama kuna watu wenye wayuko. Juu kusema ukweli, wenye walitolewa wamekufa walikuwa watu wanne na survivor ni mmoja, hata ako pale.
Watu walikuwa wengi kwa mtaro. Watu wametolewa ni wanne, only 4 people. Bado kulikuwa na mama watatu hapo. Sasa watu wamebaki ni kama 11. Hiyo kazi ilikuwa ni kubwa sana. Wakachagua watu 15. Sasa watu wametolewa ni wanne. Watu wamebaki ni 11. Mbona wasitolewe saa hii? Mbona gava inafanya kazi usiku? Wanatua kila siku sababu hatuna maziwa bana. Si poa.
Quite